Bismillah. Tukiendelea na huyu bwana mwenye mdomo mchafu huyu bwana Ayubu Kibwengo, mwenye tabia chafu, anayemtukana kila anayekhalifiana naye. Make huko ndani ndani kawatukana masalafi wote. Yaani mtu wa kutukana tu yeye. Kikaa kichaa chake kikishapanda pembe likaota lile, anza kutukana tu, kutokana matusi. Mpaka watu washamzoea kwamba akianza kuzungumza lazima atukane. Katika kumjibu Sheikh Abdallah amemuita tena kwamba Sheikh Abdallah ni kichaa, akili yake haiko sawa. Na anadai kwamba alikuwa akimtuhumu Mufti Sheikh Abubakar Zuberi.
Inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairun min alf shahr. Nataka tuichukue aya hii alafu nione kipi ambacho sasa alikuwa mtuhumu nacho mufti, na mufti kakosea wapi? Wewe mkichaa Abdallah Humeid, alipokosea mufti wetu ni wapi? Yaani wewe uko huko jitukania sisi mufti wetu vipi bwana? Wewe akili yako iko sawa wewe?
Kwanza tunakwambia kwamba Sheikh Abdallah alikuwa hamjibu mufti, jambo lake la mwaka jana, na alikuwa akimjibu bwana mmoja yuko huko kwao huko. Tunafahamiana? Kwa hiyo kumuita Sheikh Abdallah kichaa, kichaa cha rudi kwako wewe usiyekuwa na adabu, unaifanya mambo ambayo hata wavuta bangi na wala mirungi hawezi kufanya. Ukachukua spika za msikiti ukaenda kuimbishia singeli. Shekhe huyo aenda kucheza singeli na spika za msikiti. Una haya bwana Ayubu Kibwengo wewe? Au unafikiri matukio hayo tumeyasahau sisi? Bali wengine wamemrekodi, baadhi ya vijana wa mtaani, watu wa kawaida tu, waliposikia kwamba nitamjibu wamenifuata. She, picha zake zipo na video zake, ukitaka tunazo, uje unganishe pale, kwa sababu wamemchoka na domo lake chafu hilo la kuwatukana Ahlus-Sunna. Sasa asija kafikiri kwamba labda na majority ya watu hawa wamsikiliza. Vijana wa kawaida au bodaboda hawa wamchukia kweli kweli. Akianza tu huyu jamaa huyu, yani wewe ogopa mtu, kila mtu mdomo wake kwako akuchukia, akusema vibaya. Kuna kheri kwako wewe. Inatakiwa Ayubu akae ajitathmini. Tunafahamiana? Takiwa bwana Ayubu akae ajitathmini na ajiangalie mara mbili mbili. Watu hawamtaki. Na wale wanamkaribisha ni ile basi tu. Kama tutafanyaje bwana? Maana yeye apenda ushehe kweli kweli. Napenda kuongea peke yake. Nimewaambia hapa alikuwa anawatuliza mashehe kwamba nyie tulieni, mimi nipo. Mimi nambari moja kabisa nitalisimamia ili hao watoto wadogo sana wakina Abdallah Humeid hawa, akina nani sijui na wengineo, kina salafi wa hovyo hovyo hawa, wote wadogo sana. Sasa huyu ni mtu ambaye maghrur na kadhalika, na ujbu, ana kibri na fakhri. Allah muongoze yeye na sisi. Lakini pia jambo la mwisho ambalo nimelirekodi, nimelichukua hapa, anasema anadai kuwa hii aya imekuja kufanya umma huu kuwa na ujira mkubwa ndani yake. Yani mazungumzo kama haya. Hem, tumsikilize afu nyinyi msikie namna anavyojikanyaga huyu bwana na asivyojielewa kwenye kuzungumza, anasahau anachokitetea na anachokizungumza ni kipi.
Hii Lailatul Qadr khairun min alf shahr ilikuwa imeshindanishwa na miezi 1000. Kama twaipeleka katika uso wa dunia, kama twaipeleka katika uso wa dunia, afwan, kama twaipeleka katika uso wa ushindani, hii Lailatul Qadr hapa alikuwa yashindanishwa na miezi 1000, kwamba miezi 1000 na Lailatul Qadr ipi bora? Yani miezi 1000 ya kufanya ibada isiyokuwa na Lailatul Qadr ndani yake, alafu na Lailatul Qadr yenyewe ambayo ni siku moja tu mtu kaipata, je, ipi bora? Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akasema Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Kuna kisa ambacho kipo katika ile Sawi, kuna kisa kipo ambacho kipo katika Asawi, ambapo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye alimtaja mtu ambaye kapigana vita huko, kapigana vita miezi 1000 huko. Maswahaba ikawa nashangaa, wanaona kama kapigana jihadi miezi yote hiyo, sisi tutamfikiaje kwa ubora? Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa anaupenda umati wa Muhammadi, basi Mwenyezi Mungu ndio akaiteremsha aya hii, na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliomba kwamba umati wake uwe na matendo machache lakini thawabu zake ziwe nyingi.
Basi ndio Mwenyezi Mungu akaiteremsha hii, inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr. Afu akasema lailatul qadr khairun min alf shahr. Amkeni usiku tumfanye ibada, basi mkikutwa na huo usiku huo wa lailatul qadr utashinda ile miezi 1000 ambayo huyo mtu kapigana vita miezi 1000. Sasa hapa hii aya ni kuwa yashindanisha miezi 1000 mtu kufanya ibada na hii Lailatul Qadri. Haijasema hii aya kwamba Lailatul Qadri khairun min lailatil maulidi sharif. Aya hii haijazungumza hivyo. Aya imezungumza Lailatul Qadri khairun min alf shahri, sio khairun min lailatil maulidi nabii sallallahu alaihi wasallam. Maneno ya kuwazi. Sasa aya ya kusudia Lailatul Qadri kushinda miezi 1000, lakini wanatoka vichaa sasa, ambao ukiwaona kama waona ni watu wazima wenye akili zao timamu, kumbe ni vichaa. Hata sisi Pongwe hii tunaye kichaa hapa, ana mtindo wa kueti. Hata jana nadhani sahibu yangu hapa wakati tumesimama pale, yule kichaa akaniita, nadhani tulikuwa pamoja, akaniita mimi kama ana akili nzuri vile, aniita mimi, njoo tuzungumze. Na mazungumzo aniita pembeni, ambaye ninong'onezi yule kichaa, yani ana act kama ana akili nzuri vile, lakini kumbe akili zake ni mbovu. Hizo sasa ndo akili za Salim Barahiani, hizo ndo akili za huyu kichaa wa Abdallah Humeid ambaye ndo kichaa chake kimedhihiri haswa. Yaani ukimuona yule Abdallah Humeid mazungumzo yake unaweza ukajua kana kwamba yuko sawa, lakini kumbe ni mkichaa nambari moja ambaye alikuwa anatakiwa ndio awaiwe. Na jamani, mimi nawaambia kweli, mkimwahi huyu apona, lakini kama mtamwacha huyu anazidi kuharibika. Mkimwahi apona, hajafikia kwamba huyu ataharibika moja kwa moja. Shida kubwa tumumwahi, nendeni mkampe vidonge, yaani vile vidonge vya uendawazimu wa kivila, basi wallahi huyu atapona, akili zake zitarudi, zitakuwa sawa. Lakini anavyoonekana ni kwamba kama itakuwa tumia vidonge, basi kaacha kutumia vidonge, ni kumwahi tu Abdallah Humeid ili aweze kuwa salama. Sasa wanaekti tu, lakini ni vichaa, ila wanaekti uwezekana kama akili zao ziko sawa, yani wanajiigiza na wale watu wenye akili timamu, lakini kumbe akili zao, vichwa vyao vimeshaharibika muda mrefu. Ndo Abdallah Humeid, Salim Barahiani na wengineo, ndio hapo kwa namna hiyo.
Sasa ujamaa huyu asipokuwa na akili ameleta kwamba katika Aswawi kuna kisa kinatajwa kwamba kuna mtu alipigana vita miaka 1000 enzi hizo za nyuma, sio? Kapigana miaka 1000, kwa hiyo ujira wake ni wa miaka 1000 jihadi. Maswahaba wakahuzunika, sasa itakuwaje atatuzidi ujira? Ndio Allah akawaletea Lailatul Qadri ili wamfikie huyo bwana ujira wake. Tujalie hicho kisa kimethibiti, sio? Sasa mimi nidhani Ayubu atakuwa na akili aseme kwamba Mtume sallam akawaambia, hapana, nyinyi mna siku ya kuzaliwa kwangu mimi, ndio bora kuliko masiku yote. Tunafahamia anachokizungumza, lakini kumbe yeye arudi kule kule kwenye fadhila za Lailatul Qadri, kwamba kumbe Lailatul Qadri ni bora kuliko masiku yote, na hakuna nas inayoelezea kwamba kuna Lailatul Maulidi Nabii sallallahu ni bora kuliko Lailatul Qadri au kuliko masiku yote ya dunia. Na yeye akarudi mle mle kwenye kwamba kumbe Lailatul Qadri ni bora kuliko masiku yote, kwa sababu ukifanya ibada ndani yake ni kama umefanya miezi 1000 ya ibada. Tunafahamiana. Lakini akamuita kichaa Sheikh Abdallah Humeidi, akamuita kichaa Sheikh Salim Barahiani, kwa sababu eti wamesema kwamba hapana, Lailatul Qadri ni bora kuliko Lailatul Maulidi Nabii sallallahu alaihi wasallam. Sasa nauliza, kichaa wanacho hawa wanacho yeye? Bila shaka kichaa anacho yeye, kwa sababu hajielewi anachokizungumza, huku ajitetea huku ajikanyaga. Kwa sababu ukiangalia fadhila zilizopatikana katika Lailatul Qadri hazijatajwa katika Lailatul Maulidi Nabii sallallahu alaihi wasallam. Tukikubali kwamba Lailatul Maulidi Nabii sallallahu alaihi wasallam ni bora kuliko Lailatul Qadri, lakini pia wanachuoni wanachokizungumzia hawazungumzii zile khurafati wanazozifanya katika siku hiyo ya kuzaliwa, ambazo watu wanadhanisha wengine, wanadhanisha wale wajinga kana kwamba ukifanya ibada zile amali zinazofanyika ndani ya Lailatul Maulidi Nabii sallallahu alaihi wasallam ni bora kuliko za Lailatul Qadri. Yani wajinga wanadhania hivyo baada ya kusikia maneno kama haya. Tunafahamiana lakini jamaa. Sasa jambo la kushangaza ni hilo kwamba yeye ametaja kisa katika Swawi, nikafikiri ataleta kwamba bana kisa hiki kinasema bana hapana, nyinyi mna siku ya kuzaliwa kwangu mimi ni bora kuliko masiku Kuliko masiku yote, au ni bora kuliko miezi 1000. Kumbe arudi kule kule kwenye Lailatul Qadr. Hii ni kuonesha kwamba bwana Ayubu hajui anachokizungumza wala anachokinukuu. Basi angesema amkeni, akasema amkeni siku hiyo Lailatul Qadr sisi tumeipata pia. Haya, anadai hivyo. Basi na nyinyi amkeni siku hiyo ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama mna nafsi lakini ya hilo. Kama hamna muache. Lakini pia jambo la mwisho ni kwamba katika maajabu, nyinyi mnawajua vichaa wale watembea barabarani, unaweza kukutana naye akakwambia we chizi nini bana? Kichaa ukuta makopa akamwambia we chizi nini? Kumbe chizi ni yeye, lakini hajioni kwa sababu akili hazipo, anaona watu wote machizi isipokuwa yeye ndio mtu aliyesalimika. Ndio mambo ya Ayubu. Ayubu aona watu wote machizi isipokuwa yeye. Lakini jambo lingine la mwisho, narudi tena kwa Sheikh Abubakar Zuberi Mufti, kwamba huyu kijana anakusudia kuleta uchonganishi, kadhalika anakusudia kufanya fitna na ana malengo yake binafsi, kwa sababu haya maneno hajaanza leo. Sisi ashatukufurisha na mimi ashanikufurisha rasmi kwamba Jamada ni kafiri, wewe ni kafiri, na ukichinja nyama sili. Na nyinyi masalafi wa hovyo hovyo nyote tena mseme mnaletea nyama zenu mnazochinja huko. Utafikiri kuna mtu kampelekea nyama. Nani wakuletea nyama wewe? Mimi nimwambia siku nikamwambia mimi hata nikichinja siwezi kukuletea nyama yangu. Nikuletea nini sasa? Una karama gani wewe ya kupewa nyama wewe? Na sisi Ahlus-Sunnah wal Jamaa na matusi uliyokuwa nayo. Sasa ni mtu ambaye hajitambui. Anaita wenzake mataira, kumbe taira yeye. Machizi chizi yeye. Vichaa kichaa yeye. Sasa amuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mazungumzo yake, na afahamu kwamba maslaki anayokwenda nayo ni maslaki ya watu wa kufeli, hawezi kufaulu la fi dunya wala fil akhirah. Na sisi tunamuomba Allah tutosheleze na shari zake kwa vile anavyotaka yeye, na tuepushe na shari zake. Lakini kijana na mdomo mchafu na ana shari. Kwa hiyo mpaka hapo nadhani tutakuwa tumefikia malengo tuliyokusudia kumzungumzisha huyu kijana na kumweka sawa katika maneno yake. Kikubwa zaidi, sababu iliyonipelekea mimi kuzungumza zaidi ya kadhia hii ni kujenga taswira bwana Ayubu Kibwengo kana kwamba Sheikh Abdallah amemtuhumu mufti na kumtukana, hali ya kuwa ni uongo, amemsingizia Sheikh Abdallah, na ili tutamganda nalo maadamu anachokizungumza ni uongo, sisi hatutamuacha kwenye hili. Lakini jambo la pili, anatumia njia hiyo kuwatukana Ahlus-Sunnah wal Jamaa kupitia hilo na kutafuta ukubwa na kutafuta tonge. Nenda kakate kuni msituni huko kauze, usitafute kula kupitia kuwasema watu ili upate majority. Make kuna mtu mmoja ameniambia juzi, mimi juzi nimkutana naye katikati hapo, kama amesimama pale na jamaa fulani hivi, akhi mmoja ananiambia aliyekuwa pale, ananiambia yule jamaa alikuwa anaangalia kwenye simu hivi, anaangalia anasema viewers wamepungua bana, viewers wamekuwa wachache, mwezi wa Ramadhani wameshughulishwa, lakini kisha Ramadhani watatazama. Jitu la sifa tu, yani tafuta viewers yeye. Tunaelewana? Ni maneno thabiti yako na ameyasema, tunafahamiana. Na ndio siku ambayo anadai kwamba kuna kichaa kaniita, ndio siku hiyo hiyo kuna mtu nilikuwa katika watu niliokuwa nao mmoja ndiye anayemuita kichaa, kuonyesha kwamba ni kijana hana adabu. Huyu anayemzungumza hivyo anamzaa, tena anamzaa akiwa pengine mtoto wake watatu au wanne, lakini hana adabu hata kidogo. Bwana Ayubu Kibwengo huyu, mnakumbuka hapa ashai kumtukana mzee Mkombaragua, sasa akasema mtu mwenyewe akamtukana kwanza kwa lugha yake anayozungumza, akawa anaigiza ile lugha ile, kuonyesha kwamba ni kijana hana akhlaqi, hana adabu, hajali wala hachungi heshima ya mtu yeyote. Kwa hiyo jamani, msimzingatie huyo kijana, acha ajiropokee, azungumze maneno yake, na tukiona kuna faida ya kumjibu tena tutamjibu. Najua atapata moto, atajibu, make yeye akizungumzwa anaumia kweli kweli, aumia kweli kweli, lakini awaseme watu tu, alafu mnyamazie. Lakini mimi sitomnyamazia biidhnillah, nitampa maneno yake. Wajazau sayyi'atin sayyi'atun mithluha, malipo ya ubaya ni ubaya mfano wake. Ukizungumza lugha za kihuni hizo unazozungumza za kututukana, tutakupa maneno mfano wake yenye busara, lakini ya kukuchoma. Tunakumbuka siku ile nimwambia acha tabia za kike, kakasirika kweli kweli. Jamaa, nifananisha na watu wengine, usifananishe na mwanamke. Wewe unaponiita broiler, Na mimi nikamwambia nisifanyisha na broiler, nifanyisha na kitu kingine. Sasa wewe usinichagulie maneno ya kukwambia, kwa sababu wewe pia hutuchagulii maneno ya kutuambia. Kwa hiyo sisi tutakwambia maneno tunaona yanastahiki na wewe, na sisi tutakwambia tena ile ya kukuchoma hasa, ili uache uwe na adabu, na siku nyingine uwaheshimu wakubwa zako na wale ambao rika lako na wadogo zako, uwe na adabu. Kwani mzungumzaji wewe peke yako? Bali ikhwa, kwa sababu tunakutana na watu wengi mtaani, watu wengine wanasema hata wenzake pia wampinga, ambia hapa Ayubu hapana bana, kwamba Lailatul Qadri kuliko Lailatul Maulid. Na sasa hapa hamna wenzake hapa, lakini washamjua kwamba ni kierere, atashikwa na nani? Maki yule hashikwi. Jaribu uone. Na nyewe watu wapongo nawaambia mjaribuni muone hata moto wake. Lakini sisi tushazoea kuvumilia maneno, atasema wewe kama alivyosema kipindi mpaka atanyamaza. Na mimi biidhnillah sitomuacha. Akizungumza siku ya Alhamis na Jumaa tunazo hapa, tutamzungumza hapa ila ayasha Allah. Tunamwomba Allah atupe thabat katika maneno yetu, kadhalika tujalie ikhlas, tufanye hii kazi lillahi rabbil alamin, atie baraka ndani yake, na Allah azivunje shubuhati zake na atosheleze naye kutokana na shari zake alizokuwa nazo kwa vile anavyotaka Allah jalla wa ala. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Lakini jambo la mwisho tambina naitoa, kuna watu walalamikaji, oh nyinyi kazi yenu kuwasema watu. Mimi sijajua watu hawa huwa wasikie hawa wanatusema. Na kuna mtu kianza tu, mfano bango limetoka, kuna watu wamenifuata inbox, bana wewe utamhitaji mtu mbwa. Kwani nyinyi hamumsikii huyu? Kuna watu wanastahili lugha hizo. Bana nyinyi sikata sio Uislamu huo. Kwani yeye ni Uislamu kwake huo? Yule wewe ni Uislamu yule? Naulizeni masheikh, kwani yule ni Uislamu ule anaofanya? Sasa kwa nini tusimtandike kama anatutandika sisi? Eh? Faman i'tada alaykum, atuita makafiri kila siku yeye. Atuita makafiri kila siku. Na ana chuki, yani yule bana ana chuki haijai kutokea. Nyinyi hamumjui tu. Ni jitu lina chuki kweli kweli. Alafu eti kuna watu wanatetea, hao nyinyi kazi yenu bana, sisi mwache tu, tumwache au tepembe lifike kwenye nani huko? Lifike kwenye nini? Kwenye mnara. Yule pembe inatakiwa likatwe. Na yeye ukimzungumza mara moja atazungumza majlisi 20. Maki aumia kweli kweli na maneno, hataki kusemwa. Ataka wenzake awasema wasokote, alafu nyinyi mumwache. Yeye alisema siku moja, asema mimi nimezaliwa kwa ajili yenu masalafi wa hovyo hovyo. Nakumbuka maneno hayo kwamba mimi naamini kwamba nimezaliwa kwa ajili yenu masalafi wa hovyo hovyo. Kwa hiyo atasokota kweli kweli. Hata kama nitakatwa miguu, nitabebwa kwenye machela, lakini nitakuja kuwasema. Lakini msikiti leo kaukimbia. Wa moto ule. Sio? Haya hawezi kutamakani pale. Atakuwa achukua fika muda wa kampeni ule anaenda kugombea mwenyewe, achukua spika za msikiti asipokuwa na adabu. Wallahu almusta'an. Nasallallahu alafiyata wassalam. Kwa hiyo bana, huyu bwana asichonganishe kwa mufti wala kwa watu ambao sisi hatujawagusa. Tufahamiana, amuogope Mola wake Allah jalla wa ala. Naam. Amin. Amin. Ngoja malize hii.
Swali. Naona kwenye mazungumzo hayo ya kama taja hapo kwa jaribu kutetea kauli hii ya kusema kwamba usiku wa mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku wa Lailatul Qadr. Ukitazama maneno hayo ameyazungumza zaidi ya maneno mawili, ukithibitisha haya na ukaelezea. Mimi nataka kufahamu lengo hasa la hawa kuyazungumza maneno haya, na hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameshaweka wazi Lailatul Qadr iko wazi na kuzungumza, au mimi binafsi sijapata kujua au kufahamu kwamba Allah au Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumzia ubora wa siku yake ya kuzaliwa ili afanye tashjii kwa watu ima kufanya ibada au kufanya amali yoyote. Kwa nini hawa wameleta hii hoja kwamba usiku wa mazazi ya Mtume ni bora kuliko usiku wa? Wanakusudia nini kuya yapa nguvu maneno haya, na kati tayari Allah subhanahu wa ta'ala ameshaweka wazi jambo la Lailatul Qadr? Mimi nataka kufahamu kwa nini wanazungumza jambo hili, malengo yao hasa ni nini? Kufadhilisha usiku wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko huu usiku wa Kwa nini wanayapa nguvu sana haya?
Lailatul Qadr. Wallahu a'lam.
Mimi ninachokihisi, ndio maana katika mazungumzo yangu kama umenisikia, nimeuliza kwa nini haya maneno yanakuja wakati wa zile maulidi, kusherehekea maulidi. Yaani kwa nini watu wadhanishwe? Watu, kwa sababu watu wengi sio wasomaji wa vitabu wala hawajui, wala haya mambo ya khilafu hizi zopo hawazijui. Lakini maneno hayo utakuta mara nyingi yanazungumzwa wakati wa hafalati hizi, ndio yanachomekwa kwamba usiku wa kuzaliwa Mtume swalla sallam ni bora kuliko Lailatul Qadr. Kwamba kwa nini watu wadhanishwe katika akili zao hivyo siku za kuzaliwa Mtume, yani zile sikukuu za kusherehekea kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hali ya kuwa wanawachuoni waliozungumza haya wao hawakusudia hivyo wanavyodai watu. Wao walikusudia ile siku, dhati ya siku yenyewe, pamoja kwamba hawana nafsi na wao hawana sarih ya kueleza hilo. Wanakwambia kuna waji fulani, mfano Imam Al-Qastallani ameeleza hivyo kama kuna waji tatu za kurajihisha hilo, lakini hajatoa dalili. Tunafahamiana? Sasa kuanza kuingia katika mambo kama haya sio sawa. Kuanza kuwadhanisha watu kwamba kana kwamba siku ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio ile ya kusherehekea ile, sio sawa. Wallahu aalam. Lakini sasa watu wabaki kwenye asli kama Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Kufadhilisha masiku kunahitajia nas, dalili ya wazi ya kufadhilisha. Nani kafadhilisha? Sisi tunaposema mfano masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja ya mwanzo, siku 10 ya mwisho wa mwezi wa Ramadhan, siku kadhaa, miezi ambayo Allah amejalia hurma ndani yake, hairuhusiwi kufanya hivi. Haya ni mambo yanataka dalili na yana dalili zake. Wa illa tusingejua sisi kama kuna ubora wowote siku ya Arafa na mfano wa hivyo. Sasa kuanza kuwadhanisha watu katika hadhira kwamba Lailatu Maulidi Nabii sallallahu alaihi wasallam khairun min Lailatul Qadri, sioni kama ni jambo la busara na la sawa. Wallahu aalam. Kwa sababu wanachuoni wengine wamepinga. Sasa inatakia takhsis hii inahitajia dalili, lazima itoe dalili. Hakuna dalili, hakuna faida ya kusema, kwa sababu nani aliyetangulia kuyasema maneno haya? Wallahu aalam. Khair inshallah. Lakini kwa ufupi, yule anatafuta kiki kupitia mufti na amefeli, kwa sababu mufti ni mtu ana akili pia, ajua kabisa kwamba Sheikh Abdallah Humeid hawezi kumtukana, tunafahamiana. Lakini kijana, kwa sababu tukizungumza hivi kama atasikia naye atajua kwamba kumbe kijana mwenyewe ndio huyu mtu wa hovyo tu, kama alivyo ni mtu wa hovyo kweli, hana maana kabisa. Mpaka watu wengine wananiambia sasa, wewe huyu jamaa jibizana naye nini bana, si uachane naye, mtu kigego huyu asikii. Lakini kuna maslahi makubwa. Mimi wanatoa mifano nawaambia watu, kwani Firauna alikuwa mtu wa ovyo? Firauna alikuwa mtu wa ovyo? Lakini Allah alimwambia Nabii Musa alayhi salam, nenda kwa Firauna ukamlinganie. Na Allah anajua kwamba huyu hawezi kubadilika, lakini alimtuma nenda kamlinganie. Lakini kadhalika ayati zimekuja nyingi katika Qur'ani, wale watu wa Bani Israil waliokuwa wakivua samaki siku ya Sabato wakakatazwa kwamba Sabato sio siku ya kuvua samaki, siku ya Sabt, siku ya Jumamosi. Wao wanafanya khiana, wachukua nyavu zile wanazitia kwenye maji siku ya Ijumaa, ili Jumamosi samaki wakija waingie kwenye nyavu, alafu wachukue Jumapili wale samaki, wafanya khiana. Sasa baadhi ya watu kikasimama kikundi kwamba nyinyi msifanye hivyo, mwafanya khiana, Allah anawaona. Kikatokea kikundi kingine kinachojifanya muhafidhuna kile, kwamba lima ta'idhuna qauman illahu muhlikuhum au mu'adhibuhum adhaban shadid, na nini nyinyi na kiherehere bana, na waidhi watu, Allah akitaka tawaadhibu na akitaka tawaangamiza, achaneni nao. Wao waliwajibu vipi? Qalu ma'dhiratan ila rabbikum, wasema sisi tutatafuta udhuru kwa Mola wenu, wala'allahum yattaqun, na huenda wao wakamcha Allah. Pengine maneno yakamwingia akakaa akafikiria, lakini mimi kweli kisoi. Pengine inawezekana Ayubu Kibwengo akakaa akatafakari, kweli mimi nina wazimu, mimi kila siku naambiwa mimi, basi ngoja nirejee bana. Akarudi nyuma, sio tumkatie tamaa mtu, sio huenda akarudi nyuma. Kwa hiyo kuna kule kuchukua udhuru kwa Allah kwamba jamaa, tulimwambia huyu, hata kama angamia huyu, lakini tulimwambia. Kwa hiyo mtu asione tabu kwamba kumsema Ayubu mtu gani bana, ana athari. Kwa sababu ukiangalia mtandaoni yeye ndo sasa hivi watu wanaona kwamba ndio hey, safi, huyu ndo mwenyewe kiboko wa mawahabi huyu, kumbe ni kichatu. Sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.